Asante. Kwanza sera tulizozipokea, tumepokea sera za upande mmoja, wengine sijawasikia. Tunajua kuna wagombea wanne, lakini mtu ambaye amejipambanua sawasawa ni Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo tumeona sera zake pia na ndo zinazoleta joto sana la uchaguzi. Hata nyewe waandishi wa habari mnaweza mkawa mashahidi kwamba joto hili la uchaguzi limepanda baada ya Tundu Lissu kuchukua fomu ya kugombea wenyekiti wa Chadema Taifa. Kwa hiyo sera zake kwa kweli ndizo zinazofanya hata wanachama wetu watuhamasishe sana na kutusisitiza kwamba tukamchague Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kwa sababu sera zake zenyewe ziko wazi. Swala la ukomo wa mamlaka au madaraka ndani ya chama chetu ni swala la msingi sana. Tunajadili masuala ya demokrasia. Kwa hiyo tunavyokuwa na ukomo wa uongozi hasa ngazi za juu hizi, na maendeleo ya Chadema yatakuwa yanapatikana, kwa sababu mkiona kiongozi aina moja au kiongozi ambaye hana ukomo, nadhani chama kiwezi kupiga hatua. Kuna watu wengine wanakwenda kimazoea. Wengine walichukulia hili swala kama kimazoea kwamba inawezekana tu ukapita tu hata bila kuwa na sera ukapita, lakini wengine wanaogopa kunadi sera kwa sababu nisiwasemee sana, lakini nahisi kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ameshawamaliza kwamba kwa hoja zake alizozielekeza kwa jamii nzima, wengine wameona bora tu wasinadi sera zao, na nadhani wengine kimya kimya wanamuunga mkono, na tunategemea kabisa kwamba wengine hapa watafanya kama walivyofanya yule kijana wa Bavicha, aliamua tu kuondoa fomu yake na kumuunga mkono mwenzake. Hivi hizi chaguzi, ukiona kuna mwenzio anafaa, anahitajika na watu, ni busara sana ukaamua kuondoa fomu yako ukaunga mkono, wengi wape ukaunga mkono. Kwa mfano kama sasa hivi kila kona ukiangalia watu wanamuimba makamu mwenyekiti, wanamuimba makamu mwenyekiti. Kwa hiyo mimi nilikuwa pia naomba sana, wote ni wanachadema, nilikuwa naomba hata wagombea wengine wote wachukue mfano wa yule bwana mdogo ambaye aliondoa fomu yake akamuunga mkono bwana Mahinyila, na kwa kweli kwa nguvu kubwa vijana wamefanya kazi nzuri wakamchagua Mahinyila. Vivyo hivyo hata sisi kwenye ngazi kubwa, maoni ya wengi yameshaonekana sasa hivi, sijui kama tunasubiri muujiza, yameshaonekana. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wagombea wengine, sio vibaya wakaungana na sisi kuondoa zile fomu zao na wakamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu.
Kwenye katiba yetu ya chama, mwanachama yeyote ambaye yuko hai anaruhusiwa kugombea nafasi yoyote ambayo anakuwa amekidhi kwenye vigezo. Kwa makamu mwenyekiti mwanachama wa Chadema, mwenyekiti wa chama taifa pia ni mwanachama wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wao kugombea ni haki yao ya kidemokrasia ili waweze kutimiza ile haki kabisa ya kidemokrasia ya kuweza kuchagua na kuchaguliwa. Kwa kwetu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hili jambo sio geni, jambo la kawaida tu, na ni haki yetu ya kila msingi ya kila mwanachama ili kuhakikisha anapata nafasi ile ya haki ya kikatiba ya kuwa kiongozi, ya kuchagua au kuchaguliwa. Kwa sisi ndani ya chama hatujashangaa, lakini naamini jamii itaanza kuwa inashangaa kwa sababu ya hali ya mvutano uliojitokeza, na ni kwa sababu wao hawajai ku experience chaguzi za design hii za vigogo wa chama ndani ya chama kimoja, wote kujitokeza kugombea nafasi moja. Kwa sisi tuwasihi tu kwamba Chadema ni chama ambacho kinafundisha demokrasia ya ukweli. Sisi kwetu makamu mwenyekiti na mwenyekiti kugombea nafasi moja ni demokrasia ya kweli kuelekea kupata viongozi halisi ambao wanatokana na matakwa ya wanachama moja kwa moja. Kwa sisi kwetu sio jambo la ajabu sana, jambo la kawaida tu.
Labda nini ambacho ungewaeleza sasa wanachama Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye kuendea uchaguzi huu?
Jambo la kwanza, waendelee kutuombea sisi wajumbe wawakilishi wao ambao tumebeba matakwa ya wanachama wetu, tumebeba matakwa ya wananchi, tumebeba matakwa ya wadau, kwa sababu wadau katikati wametuletea mawazo yao jinsi tunavyokwenda kufanya uchaguzi tukafanya kwa kufuata maagizo yao wanayotaka wao. Kwa tuendelee kuwasihi kwamba sisi kama wawakilishi wao tutaenda kuwaletea mgombea halisi, kiongozi sahihi ambaye anatokana na matakwa yao, matakwa ya wadau, matakwa ya wanachama na matakwa ya wananchi kwa ujumla, ambayo tunaamini ataenda kwenda kufanya mabadiliko makubwa ndani ya chama chetu, na mabadiliko ambayo yataenda kuaksi pia mabadiliko kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamfanyia kampeni na kumtafutia kula ni pamoja na mimi. Nilikuwa namtafutia Mahinyila ili ashinde kiti cha uwenyekiti, lakini pia Hakuwa nyuma yake, yani kuwa nyuma yake Kitiga, nilimtafutia kura kwa hali na mali kuhakikisha anashinda. Kwa hiyo nimepokea vizuri kama mwenyekiti mstaafu wa mkoa wa Njombe kwa baraza la vijana.
Mnaamini sasa vitu ambavyo mlikuwa mnavipigania kama vijana vitakwenda kutekelezwa ndani ya chama?
Ninaamini hivyo kwamba vinaenda kutekelezwa kwa asilimia kubwa sana. Nafikiri wakati wa Pambalu na mimi nikiwa mwenyekiti wa mkoa wa Njombe, kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunapambania, hususan swala la katiba mpya na jukumu ambalo tulikuwa tumetwishwa na chama. Na kipindi cha Pambalu tumepambana, lakini kwa Pambalu pametosha, amebadili Mahinyila. Nafikiri kwa Mahinyila imekuwa sehemu sahihi kwa sababu Mahinyila kwanza ni mwanasheria. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba kupambana kwa Mahinyila kutaongezeka zaidi na mimi nitaongeza nguvu kupambana kwa sababu ya Mahinyila. Kati ya watu ambao ni wahanga wa masuala ya rushwa, mkoa wa Njombe unaweza kuwa unaongoza kwa wahanga wa masuala ya rushwa, na tulishatoa ripoti kwa katibu mkuu, tulishatoa ripoti kwa naibu katibu mkuu, lakini pia tulimpa hadi mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman, lakini hazikufanywa kazi. Lakini kwa sasa uchaguzi uko pale taifa, nafikiri kila mmoja anaona kinachoendelea. Niwashukuru vijana kwa maamuzi ambao walikuwa wanayafanya. Waliamini wao kwamba rushwa kwao sio sehemu ambayo inaweza kawaamulia kiongozi kuwa ni nani awe kiongozi wao. Hiyo ni washukuru sana vijana na walifight kwa namna yoyote. Lakini pia ni waase baraza la wanawake ambao wanaenda kufanya uchaguzi kesho, wahakikishe kwa namna yoyote rushwa isiwe sehemu ya wao kumpata kiongozi. Na sehemu pekee ambayo unaweza kuwa imetawala rushwa kwa kiasi kikubwa unaweza kuwa ni baraza la wanawake. Kwa hiyo ni waase kwa namna yoyote wasichague kiongozi kwa sababu tu wamepewa fedha, wasichague kiongozi kwa sababu tu wao wamepewa sehemu ya kulala, wasichague kiongozi kwa sababu wamenunuliwa bia au vocha. Hilo ni waase. Rushwa haitawasaidia kwa namna yoyote. Wafanye kama walivyofanya baraza la vijana, wameweza kuamua na rushwa zote walidhibiti kutoka nje.